Hamjambo wanafunzi wa Mwanzo wa Kiswahili. Karibuni tena katika somo la Kiswahili na tunajifundisha jinsi ambavyo tunaweza kusoma Kiswahili kwa njia inayofaa. Na wakati uliopita tulisoma kuhusu vokali ambapo vokali zetu ni A, E, I, O, U. Nazo vokali ninazo hapa. Tunayo vokali A, tunayo vokali E, tunayo vokali I na kisha kunayo O na mwisho ni U. Kwa sauti tutatamka hivyo A, E, I, O, U. Kisha tukatumia silabi na tulianza na silabi za A. Silabi za A zinatupatia, tukiunganisha silabi za A zinatupatia maneno kama baba, neno kama mama, neno kama paka na mengine mengi. Baadaye tulitumia vokali E ambayo inatupatia sauti E. Sauti ni E na vokali hii ni E. Tulipata maneno kama lete, tukapata neno kama pete na mengine mengi ambayo yana hii vokali na pia sauti ya E. Leo pia tunasoma kuhusu kuunda maneno tukitumia silabi, na silabi ambazo zina hii vokali ya E ambayo kwa sauti ni E, sauti yake ni E na vokali yenyewe ni E. Na kwa hivyo tunayo maneno, tunazo silabi ambazo zina hii vokali ya E. Na vokali ziko, silabi ziko kwenye ubao wetu, na tunasoma silabi zenye vokali E. Vokali E. Vokali hizo ni E. Baadhi ya vokali ndio tunazo vokali nyingine, tunazo silabi, samani, tunazo silabi nyingine ambazo zina hii vokali E, lakini tutasoma chache ambazo tunazo kwenye ubao. Nazo ni E, B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, T, V, W, Y, mwisho ni Z. Hizi silabi zinatupatia tunatumia vokali E, sauti pale tunasikia ni E. E, B, C, D, F. Kisha baadaye tunaweza tukatumia silabi hii, tunaweza tukatumia silabi hizi zenye vokali, zenye hiyo vokali E ili tuweze kuunda maneno. Kwa mfano, tukitumia mi na mi nyingine tunapata neno mimi. Kisha tukitumia C na C ambayo tunayo hapa, C na C nyingine, tunapata neno sisi. Tutumie silabi nyingine, kuna silabi hii na silabi ki. Neno letu ni hiki. Je, tukitumia ki na ti tunapata neno kiti. Tutumie silabi tena ni na ni, tunapata neno nini. Kwa hivyo, ili kuunda maneno unatumia silabi 2, 3, 4 ili uweze kuunda neno na uweze kulisoma hilo neno. Kwa sasa tunatumia silabi zilizo na hii vokali ya e na tumepata tunaunda neno kama mimi, sisi, hiki, kiti, nini. Pia tunaweza tukaendelea mbele kwenye ubao. Kwenye ubao tunayo maneno mengine yaliyo na hiyo vokali i. Maneno kama hiki, kwa mfano naweza sema hiki ni kitabu changu. Neno lingine chini, hizi, neno kama ipi, neno kama pilipili. Pilipili ni kali, kuna pilipili kali, pilipili, kuna neno hivi, kuna jiji, neno kama vipi, wiki, na neno kama pikipiki. Kwa hivyo maneno ni mengi yanayotumia hii vokali ya i, na haya ni baadhi ya maneno ambayo yana hiyo vokali. Pia tukitazama kwenye ubao, ninazo picha hapa, picha ambazo zinaambatana na zinayo hiyo vokali ya i. Kwa mfano tukitazama kwenye ubao kuna miti pale, miti hiyo ni miti. Tukitazama tena tunaona kuna picha kama kiti, kiti. Picha nyingine ni kijiti. Mwisho ni pilipili, pilipili. Kwa hivyo kuna picha ambazo zinaambatana na hiyo vokali ya i. Kwa hivyo ukisoma miti, kiti, kijiti, pilipili, kuna hiyo vokali i, ama kwa sauti ni i. Wakati kwa kipindi kilichopita, vipindi vilivyopita tumesoma kuhusu silabi na maneno ya a, silabi na maneno ya e. Leo tumesoma i, leo tumesoma i. Kwa hivyo tunaweza tukaunganisha zote tatu ili tuunde sentensi, ili kuunda sentensi na pia maneno. Kwa mfano tuna sentensi tano pale kwenye ubao. Tuna sentensi ya kwanza nayo ni kaka. Kaka, neno kaka lilikuwa kwenye vokali ya kwanza, vokali a. Nayo na tunaendelea kusoma kaka ana vijiti tisa. Vijiti tisa. Kaka ana vijiti tisa. Sentensi ya pili ni pelekea mama viti. Pelekea inayo neno pelekea lina vokali e. P ni e, L ni e, K ni e, a. Kwa vokali ya a. Mama viti. So kwa hivyo pelekea mama viti. Pelekea mama viti. Sentensi ya tatu ni baba anakata miti. Ya nne ni hili ni yai. Ya tano ni piki piki ya kaka. Kwa hivyo unaposoma sentensi, tamka silabi kuendana ama kulingana na sauti ambazo tulizozisoma na ni vokali a, e, i. Hapo ni kwa kuanzia kusoma Kiswahili. Tunapoanza kusoma Kiswahili, tunatamka sauti vizuri pamoja na silabi ili tuweze kusoma neno ama sentensi kwa njia inayofaa. Kama zoezi la siku ya leo, baada ya haya yote ambayo tumeyasoma, ninawapatia zoezi. Zoezi ni kujaza pengo. Jaza pengo kutumia i. Jaza pengo kutumia i. Unapojaza pengo, maana yake ni kwamba unakamilisha lile neno. Unakamilisha lile neno. Ukijaza pengo unakamilisha neno na tunatumia kwa sasa tunatumia kwa leo tunatumia hii vokali i.
Jaza pale kwenye kijistari i, tunapata kukamilisha, tunaweza kukamilisha neno. Neno letu si kamili bila hiyo vokali i. Neno sasa ni sisi. Sisi. Ninajaza ya kwanza, maneno ya kwanza mawili, halafu wewe utajaza hayo mengine ili uweze kukamilisha maneno. Hapa tuko na hivyo. Kwa hivyo ninajaza pale i na ninapata neno hivi. Kwa hivyo kama kazi ya ziada ama zoezi la leo utaweza kukamilisha, utaweza kujaza pengo. Pengo ni kijistari pale, unajaza pale i, halafu baadaye utasoma yale maneno kuendana na vile ambavyo yanafaa kusomwa. Kwa hivyo leo tumesoma kuhusu kutumia hii vokali ya i kuunda silabi. Tuwe na silabi kwanza, halafu tutumie silabi ili tuunde maneno na kisha tunasoma sentensi. Alafu baadaye tunazo picha pale za miti, kiti, kijiti, pilipili, na mwisho kabisa zoezi la siku ni kujaza pengo kutumia hii vokali. Kwaherini, tuonane wakati mwingine.